Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, leo tunalo jambo muhimu hapa ambalo linahusu baadhi ya matukio ambayo tunafanya katika maisha ya kawaida, tunafanyiana. Mpenzi mtazamaji, bila shaka kila mmoja awe Muislamu asiwe Muislamu, binadamu yoyote huwa anapenda anapomkosea mtu asamehewe na yule aliyemkosea. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua kwamba tunapenda kusamehewa na tunajisikia faraja, yani ukimkosea mtu alafu ukasikia kuna tamko nimekusamehe, basi huwa tunafarijika sana. Binadamu yoyote anafarijika sana pale anapopata msamaha kutoka kwa aliyemkosea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba, anatufahamu kwamba tunapenda kusamehewa, tunajisikia faraja, tunajisikia raha pale tunaposamehewa, akatuwekea mtego wa kututaka tuwe tunawasamehe wenzetu. Kwa kuwa unajisikia raha kupokea msamaha, basi na wewe Mwenyezi Mungu ameweka mtihani ukosewe ili usamehe, ili upande wa pili nao ujisikie faraja na raha. Usipende wewe siku zote kupokea tu. Ndio maana katika maisha hakuna binadamu ambaye hakuwahi kukosea. Lazima tuna makosa ambayo tunafanya, na yale makosa tunamkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna makosa ambayo tunakoseana sisi kwa sisi. Na tukimkosea Mwenyezi Mungu tunapenda Mwenyezi Mungu atusamehe, na tunapowakosea wenzetu, binadamu wenzetu, pia tunapenda watusamehe. Kila mtu anakosea, anapenda kusamehewa, na Allah anatutaka hivyo pamoja na mtume wake. Tukiwakosea wenzetu tuwasamehe. Lakini fursa hii tunaitumia vibaya. Fursa hii ya kuwasamehe wenzetu, ya kutamani msamaha kutoka kwa wenzetu kwa wale ambao tumewakosea, tunaitumia vibaya baadhi yetu. Sikiliza usemi huu, unasema hivi: alimu abnaakum, wafundisheni watoto wenu, anna almusamahata, kwamba hakika ya msamaha taati baada al-akhdh al-haq, msamaha unakuja baada ya kuchukua haki, walaisa badilan anhu, na msamaha siyo mbadala wa haki. Maana yake nini? Huu usemi unamaanisha nini? Unamaanisha hivi, kwa kuwa katika maisha tunakoseana, kama tunakoseana, basi wewe uliyekosea unatakiwa utambue kwa haraka sana kwamba hapa nimekosea, na utake msamaha kwa aliyekukosea. Na yule aliyekosewa anayo haki kutokubali kukusamehe, lakini pia anayo haki ya kukusamehe. Sasa baadhi yetu huwa tunawakosea wenzetu, tunadhulumu haki za watu kwa kutegemea tutaomba radhi ili watusamehe. Ndio maana huu msemi kwamba alimu abnaakum, wafundisheni watoto wenu kwamba anna almusamahata, msamaha taati baada akhdhi alhaq, msamaha unakuja baada ya haki ya mtu kuchukuliwa. Yani maana yake hivi, wewe ukichukua kitu cha mtu kwa njia ya dhulma, usitegemee kwamba akija kudai mwenye nacho nitamwambia bana nisamee, wakati kitu chake umekificha. Yaani usijitengenezee mazingira mepesi mepesi kwamba bana mimi nimechukua kitu cha mtu nimeweka mfukoni au nimeweka nyumbani bila ridhaa yake. Alafu unajiliwaza kwamba akija kudai mimi naambia bana tusameheane bana, si binadamu tunakosea. Alafu ndo yule aliyekosewa basi aridhike tu hivyo hivyo kwamba maadamu ameshaomba nimsamehe basi ndo imeisha, ndo iwe hivyo. Hapana. Ndio maana tunaambiwa hivi, msamaha unatakiwa uje baada ya haki ya mtu kurejeshewa. Wewe umechukua kitu cha mtu bila ridhaa yake, Umevunja heshima ya mtu, usitegemee atakapokuja yule uliyemkosea, uliyechukua kitu chake, uliyemvunjia heshima yake, analalamika, kwa nini umenifanyia hivi? Eti ujipange kwa kusema akija tu mimi nitakimbilia kumwambia bana, tusameheane bana, alafu iwe imeisha. Heshima yake ndio imeshavunjwa, kitu chake ulichochukua umeweka mfukoni, umeweka nyumbani, kipo huko, alafu eti liishe kwa neno tu msamaha. Hapana, rudisha kwanza haki ya mtu, alafu neno msamaha ndio ulifuate. Bwana samahani, kitu chako hiki hapa. Viambatane hivyo vitu, kwa sababu wako watu wa aina hii katika jamii, anafanya kusudi. Tena mwingine anakuambia leo nataka nikamnywe fulani pombe ili apate sasa, apate aondoshe aibu ya kumvunjia mtu heshima yake. Kwa hiyo amekusudia, alafu baada ya hapo kesho yake anasema bwana, tusameheane, sikuwa mimi nililewa. Sasa ni wewe hapo, ni ulijipanga kabla hujalewa kwamba unataka ukamnywe fulani, umemvunjia mtu heshima yake, alafu kesho unaulizwa kwa nini ulifanyia vile? Bana, tusameheane, wewe mwenyewe ulivyokuwa unaniona ulinionaonaje pale? Nilikuwa sio mimi, ulikuwa wewe, kwa sababu hiyo mipango ulipanga kabla hujalewa, akili yako ilikuwa salama kabisa. Kwa hiyo wewe unamvunjia mtu heshima yake, unachukua kitu cha mtu kwa kutegemea neno msamaha. Hapana, katika Uislamu neno msamaha linatakiwa lije baada ya haki ya mtu kuirejesha. Tusitumie neno msamaha kulazimisha msamaha. Bwana tusameheane, na wewe unalalamika lalamika sana, tusameheane, wewe wakosea wengine. Ndio, kila mtu anaokosea wengine, lakini usilazimishe mtu kukusamehe kwa kosa ulilofanya kusudi. Usimkosee mtu, usile haki ya mtu, alafu unapokuja kulalamikiwa utegemee neno samahani na kitu chake umekikumbatia. Huo sio Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.